Wa tisa itakuwa ni mwezi wa tofauti, yaani ni mwezi ambao tunaenda kutengeneza, Mungu anaenda kutengeneza.
Is a different month. That God's going to be manifest. God is going to be manifested. Life. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Praise the Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
So Sarah, she was disappointed.
Sara alivunjika moyo,
And then she told the husband, "No, tell this one."
alafu akamwendea mume wake, hebu nenda kwa huyu Hajiri.
Hallelujah.
Amen.
And then the husband, the Bible says that the husband go.
Alafu mume wake, Biblia inasema mume wake akaenda, akaenda kwa Hajiri.
He went to Hajiri. Hallelujah.
Amen.
And then the Hajiri became pregnant.
Alafu Hajiri akabeba ujauzito.
Hallelujah.
Amen.
Why he relied, I mean, she relied on Agar.
Kwa nini Sara yeye alitegemea Hajiri?
She thought that her happiness will come from Agar.
Alifikiri furaha yake, alifikiri furaha yake itatokana na Hajiri.
That's why I told you, happiness,
Ndio maana nakwambia furaha
it always comes by any event or any situation.
inakuja pale ambapo kuna tukio muhimu, sio kwamba ni kitu ambacho ni cha kawaida kawaida hivi, lakini
It's not natural, no. But joy, joy, it always be natural.
Swahili joy
Joy.
Joy, furaha.
Hallelujah.
Eh.
Is there any difference between joy
So there's no way to make difference between joy and happiness and this one.
and the happiness?
There's no way.
There is no way.
So mean that happiness
Namaanisha furaha
is artificial.
ni kitu ambacho ni cha kawaida, artificial yes.
Cha kawaida, cha kawaida.
Yes, but joy is natural.
Lakini furaha
Yes, yes. Hallelujah.
Amen.
It's natural.
Ni kawaida hiyo,
No, natural. Something natural.
ni kitu ambacho ni cha asili.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
So she went there,
Alienda pale
have a child, and then look.
akapata mtoto. Hebu angalia alipopata mtoto,
The Bible, no, before to get child, the Bible says she's already pregnant.
kabla hajapata mtoto, Biblia inasema tayari ana ujauzito.
Agar, she's pregnant.
Sasa Hajiri ana ujauzito,
And then she started to be, I mean, she became very, very stubborn to her mistress.
akaanza sasa ile dharau ya kumdharau yule bosi wake wa kike ambaye ni Sara.
Hallelujah.
Amen.
She's no longer respected Sarah.
Hakutaka kumheshimu Sara tena.
And then Sarah went to Ibrahim.
Alafu tena Sara akarudi kwa Ibrahimu, wa mama jamani.
And he told Ibrahim, "It's because of you."
Akamwambia Ibrahimu, unaona sasa ni kwa sababu yako wewe, tena lawama zikarudi.
Hagar, and then Abraham answered,
Alafu Ibrahimu akamuuliza,
You are the one who gave it to me.
alafu kumbuka kwamba mke wangu wewe ndiye uliyeniruhusu niende.
You are the one who gave me this lady.
Wewe ndiye uliyenipa huyu mwanamke.
I did not go there by my own will.
Mimi nilikuwa sitaki kwenda.
But she's there in your hands.
Lakini tayari imeshatokea.
She's there in your hands.
Yuko pale hata tayari sasa ni mjamzito yule dada.
She's there in your hands.
Yuko kwenye mikono yako.
You can do to her whatever you need.
Unaweza ukafanya chochote unachotaka kufanya.
Hallelujah.
Amen.
You can expect your joy to come from somewhere else,
Unaweza ukafikiri furaha yako itatoka kwa mtu fulani,
but you will never be happy.
lakini haitatokea tena.
You will never be happiness.
Haitatokea tena ikawa furaha.
The only one who can give you happiness,
Mtu peke yake ambaye anaweza kukupa furaha ni Mungu peke yake.
only God. But people can't give you happiness.
Mwanadamu hawezi akakupa furaha.
Only God can give you happiness.
Ni Mungu peke yake anaweza akakupa furaha.
Sarah thought she would get happiness from Agar.
Sara yeye alifikiri atapata furaha yake kutoka kwa Hajiri,
But Agar disappointed her.
lakini Hajiri akamvunja moyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
She got disappointed.
Ni kweli alivunjika sana moyo.
Only God can give happiness.
Mungu peke yake ndio kuleta furaha.
Only God.
Mungu peke yake.
Are we together?
Tuko pamoja?
Well, don't expect that your happiness will come from, can come from your husband or from your wife or from your children.
Usitegemee kwamba furaha yako inaweza ikatoka kwa mume wako, kutoka kwa mke wako, hata kwa watoto wako.
No, only God can give you happiness.
Hapana, kwa Mungu peke yake anaweza akakupa furaha.
Don't, Agar,
Hajiri
instead of to respect Sarah, instead of to respect Sarah, she dishonored her.
hakutaka kumheshimu Sara, kwa sababu hakutaka kumheshimu Sara.
Instead of to respect Sarah, but she dishonored Sarah.
Alishindwa kumheshimu Sara na wakati yuko na Sara hapa.
Hallelujah.
Amen.
Nasema ninachomaanisha ni hiki. Badala ya kumheshimu Sara akaanza kumdharau.
Ehe.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord Jesus Christ.
Amen.
So and then Sarah was very disappointed, was very angry, full, and then she went to the husband. She said, please.
Alafu Sara akawa amevunjika moyo, akawa amepata hasira mpaka akamfuata mume wake.
Husband said, no, do whatever you want.
Akamwambia sasa, Ibrahimu ndo anamwambia Sara, sasa unaweza ukafanya chochote unachotaka kufanya.
And then she drove her out from the house.
Alafu akamfukuza yule mjakazi kutoka kwenye nyumba yake.
Hallelujah.
Amen.
And the happiness, it was gone.
Sasa furaha yao tayari imeondoka,
Because happiness always be brought by situation.
kwa sababu furaha inaletwa labda na tukio mambo, sio kwamba ni ya asili.
It's not natural. No.
Hapana.
Even Naomi,
Kama Naomi,
when you read the book of Ruth,
unaposoma kitabu cha Ruthu
chapter 1, verse 21 to verse 20 to 21.
sura ya kwanza mstari wa 20 na 21, Biblia inasema hivi:
The Bible says that the husband died and everything,
mume wake alifariki na kila kitu, na watoto wake wote wakafa.
and then children died. Hallelujah.
Amen.
And then it happened that people were calling her Naomi.
Sasa ikatokea watu wanamuita Naomi.
She said, no, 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 don't call me Naomi.
Akasema hapana, msiniite Naomi.
Why can you call me Naomi?
Kwa nini mnaniita Naomi?
Call me Mara.
Niite Mara.
Because the Lord has taken everything from me.
Kwa sababu Mungu amechukua kila kitu kutoka kwake.
Her happiness was on her husband.
Kwa sababu furaha ya Naomi ilikuwa kwa mume wake.
Her happiness was from her children.
Furaha yake ilikuwa kwa watoto wake.
You know what God did?
Unajua Mungu alifanya nini?
He took the husband.
Alichukua mume, akachukua na watoto, alafu wote wakafa.
He took the children. All of them passed away. And then she became the wandering.
Alafu sasa akabaki sasa anashangaa, amechanganyikiwa.
Hallelujah. I'm telling you, your happiness, if it dwells on people, or if it relies on people,
Nawaambia furaha yako, yaani furaha yako ikilala kwa watu, ikitokea kwa wanadamu,
if you put your happiness on people,
ukiweka furaha yako kwa watu,
you'll be disappointed.
yaani utavunjika sana.
Put it on God.
Weka furaha yako kwa Mungu.
Naomi even refused the name
Mpaka Naomi kafika akakataa jina lake kwa sababu mume wake amefariki, watoto wamefariki.
because the husband died. Children passed away. And then she said, no, don't call me Naomi. Call me
Sasa niite Naomi, niite Mara.
Naomi.
Naomi,
Mara, it means bitterness.
yaani Mara ni
Accepted to be bitter.
aliamua akakubali kuitwa uchungu.
She accepted to be called bitterness
Alikubali aitwe uchungu.
instead of to be called Naomi.
Hakutaka kuitwa Naomi tena, kwa sababu Naomi ni jina la ahadi.
Naomi is the name of the promise. Let God fulfill any promise in your life.
Hebu nenda katimiza ahadi yako.
Allow God to fulfill any promise in your life.
Mruhusu Mungu akamilishe furaha yako, ahadi yake juu yako, kwa sababu yeye ni Baba.
Can you pray after me, Father? Can you please pray after me, Father?
Omba kwa na unifuate, sema Baba,
Father, please fulfill
Baba, tafadhali kamilisha
your promise into my life
ahadi yako kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus. Happiness.
Furaha, furaha
Happiness. It's something different.
ni kitu tofauti.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God needs us to be happy.
Mungu anataka tuwe na furaha
And you must be happy.
na lazima uwe na furaha.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When you are not happy,
Ni wewe ambaye hauna furaha, huwezi hata kuomba.
you can't even pray. I will speak about three kinds of happiness.
Naenda kuzungumzia vitu vitatu kwa habari ya furaha, tofauti ya furaha.
Three kinds of happiness.
Yaani vitu tofauti kuhusu furaha.
Three kinds of happiness.
Vitu vitatu kuhusu furaha.
Hallelujah.
Amen.
Kind it means aina.
Aina tatu za furaha.
Yes. Hallelujah. Three kinds of happiness.
Aina tatu za furaha.
I will speak about spiritual happiness,
Nataka nizungumzie kwa habari ya furaha ya rohoni
physical happiness,
na furaha ya mwili wa kawaida na ile furaha unayokuwa umepewa kama zawadi au sadaka.
and the offering happiness. Offering.
Sadaka, yani furaha ya sadaka.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When we speak about Spiritual happiness.
Ninapozungumzia neno furaha ya rohoni,
No, I mean spiritual happiness,
furaha ya rohoni,
offering happiness,
furaha ya sadaka
and the worldly happiness.
Na ile wedding,
Worldly, world.
Dunia, furaha ya dunia.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When we speak about worldly happiness, we see the life of the flesh.
Ninapozungumzia furaha ya dunia, Ninazungumzia furaha ya kimwili.
We see the desires of the flesh.
Tunaangalia tamaa za kimwili.
Hallelujah.
Amen.
Desires of the flesh are different from the desires of the spirit.
Tamaa za kimwili ziko tofauti, Ni tofauti na zile za rohoni.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuko pamoja.
We are together.
Where is Adeline?
Ade yuko wapi? I think she's out.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When we speak about the worldly happiness,
Ninapozungumzia furaha ya dunia,
it always be brought by things.
Siku zote inaletwa na vitu.
It always be brought by desires of the flesh.